Hii leo limefanyika Mheshimiwa Rais, lakini hili linatoa tafsiri gani kwenye mpira wa Tanzania?
Hii tafsiri kwamba mpira wetu bado unaendelea kusonga mbele. Unaendelea kusonga mbele kwa sababu tunaingiza wadau mbalimbali na wadau wanakuja na wanawekeza na gharama zao zitasaidia mpira wa nchi hii. Hii ligi ya Championship ilikuwa kama mtoto yatima, lakini sasa hivi imepata mdhamini, lakini pia imepata mtu ambaye ataonyesha michezo yao ambayo itakuwa live. Na tuna uhakika kwamba partnership hii iliyoingiwa leo itakwenda mbali zaidi na itaboost mpira wa Tanzania, lakini pia itatoa confidence kwa wengine ambao walikuwa wanajishauri shauri kuja kuingia kwenye boti hii.
Bila shaka kwenye uongozi wako ni miongoni mwa uongozi ambao umekuwa imara na umefanya mambo mengi makubwa, lakini watu wanatamani kujua ni kwa namna gani uliweza kuwashawishi NBC wakaingia, ni kwa namna gani pia umeweza kuwashawishi TV3 wakaingia kwenye ligi daraja ya kwanza ambayo zamani ikifahamika hivyo, sasa hivi Championship.
Kwanza ili mtu aje awekeze fedha yake sehemu lazima apate kuwe na confidence. Kuwe na confidence. Sisi kitu kikubwa tumekuwa wawazi na uadilifu wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba thamani ya fedha za wadau wanaowekeza zinaonekana. Ndio kitu kikubwa hicho. Nikisema uwazi, ni uwazi ambao tuko wazi kwa wadau. Kwa mfano leo TV3 anajua kwamba hii hela itatumika vipi na itakwenda vipi. Maana watu wengine nikisema uwazi wanatafsiri kwamba kila kitu tukiweke wazi. Kwamba itakuwa vipi. Uwazi upo na katika sehemu ambayo ina limitation zake. Lakini tumekuwa wawazi na thamani ya fedha imeonekana kwa wanaowekeza. Nadhani kama nilivyosema kwamba kuingia kwa TV3 leo pia kutasababisha wale wanaojiuliza uliza na waweze kuharakisha kuingia kwenye mpira wa nchi yetu.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.